Pia Cliff, funga belt vizuri. Always ukikutana na malaika ukiwa kwa shida, atakwambia tighten your belt. I don't know why. When angel was talking to Elijah, akamwambia Elijah, mvua imekaribia, tighten your belt. Wakati amekutana na Petro, pia anamwambia Petro, tighten your belt and take your sandal. Ehe, soma.
And so he did.
Petro akafanya hivyo,
And he said to him, "Put on your garment and follow me."
akamwambia put on your garment and follow me. For fire follow me on the day of Pentecost.
So he went out.
Sasa when the angel of the Lord is ahead of us, we are safe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiacha hapo, in the book of Psalms 91:11, the Lord is saying, and I will send the angel in charge of you. So kumbe malaika lazima itangulie mbele yetu, sio sisi mbele ya malaika. Watu wengi wanatangulia mbele ya malaika, lakini mi I wish sote tukue nyuma ya malaika. Soma. Niko karibu kumaliza. Then tunataka kuomba Mungu aachilie kifunguo ya maisha yetu.
So he went out and followed him,
Sasa Peter anafuata mbele nyuma ya malaika.
and did not know that what was done
Petro anafikiria anaota.
was real,
Petro anafikiria anaota. Nani amewahi pata kitu mpaka anafikiria anaota? Unaota. Cliff umewahi? Nyinyi hamjawahi ona. That is the miracle I'm talking about. Hiyo ni inaitwa neema ama maana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inafanyika kwako ni as though, unajua, I can remember kuna jamaa mwingine alipata barua, tulikuwa tunafanya na yeye, alipata barua ya kwamba as from tarehe 15 utaenda for further training. So mbele ya watu hakuonyesha. Wakati alienda kwa kona kama hapa, nilipata akifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi fanya hivi? Mbele ya watu wanajifanya, lakini wakati alienda nyuma, sijui nini nafanya ama ni mimi peke yangu. Ni tamu tamu to, na lazima kwanza ujifiche. Soma.
But thought he was seeing a vision.
Sasa Petro anafikiria, anaona ni ndoto tu.
When they were past the first and the second guard post,
The first gate hainanga shida.
they came to the iron gate that led to the
The first, they walipita the first gate, the second gate, then the third gate.
which opened to them of its own accord, the iron gate.
The third gate ilikuwa inaitwa the iron gate. Kwa watu ambao wanasoma chemistry, during our time chemistry, the strongest bond huwa tunasema the ionic bond. Bwana Yesu asifiwe. The ionic bond. Even the Bible is aware, imesema the iron gate. It is the strongest gate. Gate ambaye shetani alifunga mbele yake. Walifunga hiyo gate ili kesho hapatikane auliwe. Wewe pia kuna gate iko mbele yako. Ukienda kutafuta kazi, no. Ukienda ndoa, no. Ukienda kutafuta chakula, no. Iron gate. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about the iron gate. Hebu saidia hawa watoto. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. The iron gate ambayo iko mbele yetu. Ndio naomba kama uko hapa, tunataka kuomba Mungu aachilie key, na key ambayo Mungu ataachilia leo ni malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ukitoka hapa, kila mtu akuwe na malaika mbele yake. Malaika hatatangulia mbele yako, malaika hataongea na wewe kama bado kuna dhambi fulani inanuka vibaya. Kwa hivyo, as much as we will be ongoing with the prayer of key, pia endelea kuomba msamaha ili tupate hii kifunguo. But I know at least mtu mmoja atatoka na key ambaye maisha yake itachange kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
And they went out and went down one street
To the city.
And immediately the angel departed from.
When they reach the city, your city is locked. You can't reach your city. Your city is locked. Ukiona Ruto is the president, ujue ye ako city, amefika. Ukiona kuna mtu ako kwa kazi yake amefika city. Kwa hiyo tunataka kuomba. Naomba kila mtu tuombe Mungu aachilie kifunguo ya maisha yako, ya kazi yako, ya wokovu. Aachilie inaitwa the bunch, a bunch of a key. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaingia maombi. Mtu amesema tumechoka na hii maombi hapa. Sisi tunaomba mpaka Mungu atende. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba ubariki wanaye. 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 Sitoki hapa usiponibariki. Nimeona watu wawili ambaye walisema sitoki mpaka Mungu anibariki. Mmoja alikuwa anaitwa Jabez. Jabez alisema mimi Mungu sitoki hapa usiponibadilishia jina. Niliona mwingine alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo pia alisema sitoki mpaka nijue ni wewe ni nani ambaye anapigana na mimi. Alipigana na malaika mpaka malaika akavunja hapa. Alivunja hapa, alimaliza akitembea hivi. Yakobo alimaliza akiwa lame. Vita ilikuwa kali, lakini alipigana na malaika kwa sababu aliota kama kuna malaika anapanda anashuka, anapanda anashuka. Can you remember? Then vita ikatoka. Yakobo alisema sitoki, lazima nijue wewe ni nani unanipigana, unapigana na mimi, mpaka malaika akamvunja. Lakini alikuja akasema mimi ni malaika. Wewe pia naomba usitoke hapa mpaka utoke hapa. Na tamani nione mtu akitoka kama mkono wake kamekaa hivi, lakini mkono wake itakaa hivi, lakini utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu wa baraka, hakuna shida tena itatangulia mbele yako. Kwa hivyo tuamke tena, amkeni tena.